Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tukiendelea na darasa letu linalohusiana na mukhtasar, ufupi wa madhehebu, tupo katika pointi ya tatu inayozungumzia madhehebu zama za maswahaba na vizazi vyao. Hii itakuwa ni video ya 8 katika mada nzima, lakini ni video ya 5 katika pointi hii ya tatu. Tumeshabainisha ubainifu ulio wazi kuhusiana na hadithi, tukabainisha pia kuhusiana na maswahaba walivyosambaa baada ya kufariki mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivi kwa muda huu nimeona pana haja tugusie fiqh. Katika video ya 7 tumezungumzia fiqh, tukatoa definition ya fiqh, maana ya fiqh. Nimeona pana haja ya kuashiria katika video hii kwamba enzi za Rasulullah sallallahu alaihi wasallam palikuwa hapana kitu kinachoitwa fiqh, bali fiqh imeanza, neno hili limeanza kuenea katika jamii ya Kiislamu baada ya mtume kufariki. Walikuwa wanamaanisha kwamba fakihi ni yule aliyeielewa dini, mwenye uwezo wa kuambatanisha matukio yaliyozuka baada ya mtume kuondoka dunia, akayaoanisha na aya, akayaoanisha na hadithi. Hivyo ikaenda hivyo mpaka ilipofika enzi za maimamu ambao ndio matabe tabe. Enzi hizi, kumbuka katika video iliyotangulia ya 7 tuliashiria kwamba kuna changamoto, mabadiliko ya kijamii, mabadiliko ya matukio kwa mujibu wa maeneo walikohamia maswahaba. Yote haya yalipelekea maswahaba wao wanatoa fatwa tofauti kwa lengo la kuwasaidia maamuma. Hivyo ilivyofika zama za matabe tabe ambao ni maimamu wetu, hali kadhalika changamoto zilizozuka zama zao ni tofauti na zile changamoto zilizozuka enzi za maswahaba, hata kama eneo husika ndilo eneo walilokuweko maswahaba. Yani nataka kuashiria mfano wa Madina, Madinatul Munawwara na Makkatul Mukarrama. Tulizungumza kwamba Madinatul Munawwara na Makkatul Mukarrama, tuliashiria kwamba watu wa huko ndio waliokuwa wamesalimika, maana walikuwa wanatumia hadithi wakitumia na aya kwa mujibu ilivyo, maana wao wapo katika same area, wamo katika same area ambako alizaliwa mtume, alikoishi mtume, amesomesha dini hapo. Ama wale waliokuwa katika maeneo mengine walikutana na mambo yaliyowapelekea watoe fatwa zilizopelekea utekelezaji wa dini katika maeneo waliokuweko ukawa ni tofauti na maeneo ya Maka na Madina. Hivyo kadri zama zilivyokuwa zikienda mbele na miaka ikisonga mbele, hata Maka kwenyewe, hata Madina kwenyewe kulikuwa kunatokeza mabadiliko kutokana na mwingiliano wa kijamii. Watu wanatoka mashariki wanakuja Maka, watu wanatoka magharibi wanakuja Maka. Hivyo hali hii ilipelekea wakati watu wa Maka na watu wa Madina wanaanza kuishi na jamii tofauti, ilipelekea Maka pia zitokeze fatwa ambazo kwamba ni tofauti na fatwa za enzi za maswahaba. Sasa kumbukeni Katika video yetu ya pili au ya tatu tuliashiria kwamba madhehebu ni hali ya watu kuwa na ufahamu fulani kuhusiana na aya au kuhusiana na hadithi. Hivyo kwa mujibu wa challenge na changamoto za Makka, watu wa Makka walikuwa na fatwa kwa mujibu wa changamoto hizo, na watu wa Madina walikuwa na fatwa kwa mujibu wa changamoto hizo, na Iraq na Sham na Misri. Kipindi hicho Misri tayari ilikuwa tayari imeshakuwa ni moja ya senta, moja ya markazi za Kiislamu. Hivyo chimbuko la madhehebu ndio lilivyoanza. Wanafunzi wa Ahmad wakawa na namna yao ya kutoa fatwa, na wanafunzi wa Imamu Malik wakawa na namna yao nyingine ya kutoa fatwa, na wanafunzi wa Imam Abu Hanifa na wanafunzi wa Shafi. Jambo muhimu nitaloliashiria hapa ni kwamba hawa maimamu wenyewe hawakunadi kabisa swala la madhehebu, bali walikuwa wanalipiga vita. Mfano, Imam Ahmad bin Hanbal, yeye ndiye kijana kuliko maimamu wote, tukizingatia umri wake wa kuzaliwa na zama alizokuwa akilingania. Yeye ndio kijana kuliko wote. Hivyo alisoma hali ya wale waliomtangulia ambao ni kina Imamu Abu Hanifa, amesoma hali ya waliomtangulia ambao ni kina Imamu Maliki, kina Imamu Shafi, changamoto zilizotokana kwa wanafunzi wake. Yeye Ahmad bin Hanbal alikuwa anakataza wanafunzi wake kuandika chochote kuhusiana na darasa anazoziendesha. Alikuwa akiwaeleza, toshekeni na hadithi za Mtume, toshekeni na aya za Qur'ani, msiandike maneno yangu, maana maneno yangu ninayoyazungumza hivi natoa fatwa ni kwa mujibu wa zama hizi tulizonazo. Watakuja wengine na hali itabadilika, mkiandika haya itakuwa ni mtihani. Ilimpelekea kuchana baadhi ya vitabu vya wanafunzi wake waliojifanya ni wakaidi, wayaandika yale anayokataza wasiyaandike. Fuatilia video ijayo.